Tarehe 15 Machi, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Clement Hofbauer Padre. Clement Hofbauer alizaliwa katika nchi ya Czechoslovakia mwaka 1751. Clement alikuwa mtoto wa tisa katika familia. Wazazi wake walikuwa maskini. Alipokuwa mdogo alitaka kuwa padre, lakini haikuwezekana kwa sababu ya kukosa ada. Akiwa na umri wa miaka 15 aliajiriwa na mwoka mikate ili amfundishe kazi hiyo. Wakati akifanya kazi hiyo alitenga muda wake kwa ajili ya kujifunza Kilatini. Hatimaye akiwa na umri wa miaka 34 alipewa daraja la upadre katika shirika la Waredempotori wa Mtakatifu Alfonsi wa Liguori, ambaye alikuwa bado yupo hai. Clement alitumwa kwenda kufanya kazi nchini Poland. Alikaa huko muda wa miaka 20 ambapo aliwaongoza Waprotestanti na Wayahudi wengi wakaingia katika kanisa Katoliki. Alifanya kazi kwa karibu na padre mwenzake wakitoa homilia 5 kila siku, 3 kwa Kipolandi na 2 kwa Kijerumani. Alifungua nyumba kwa ajili ya watoto yatima. Clement alizunguka mitaani akiomba chakula kwa ajili yao. Wakati mmoja alipokuwa akiomba mahitaji kwa ajili ya watoto yatima, alifika katika hoteli. Kijana mmoja aliyekuwa akicheza karata alipoombwa sadaka, badala ya kumpa fedha akamtemea mate usoni. Padri Clement akamwambia, "Hiyo ulonipa ni zawadi yangu mwenyewe. Sasa nakuomba unipe chochote kwa ajili ya watoto wangu maskini." Serikali ilipoanza kuwadhulumu Wakristo, ilimpasa Clement aondoke Poland na kwenda Vienna, Austria, ambako alifanya kazi muda wa miaka 12. Huko nako serikali ilitaka kupokonya madaraka ya kanisa. Clement akaanza kuipinga serikali vikali. Clement aliwaeleza vizuri Waprotestanti, akawaheshimu kwa sababu ya bidii yao ya kuishi Kikristo. Aliaga dunia mwaka 1820 na kutangazwa mtakatifu mwaka 1909. Twajifunza, alijitoa bila kujibakiza kwa ajili ya Mungu na watu wake. Nasi tujitoe kwa Mungu ili basi Mungu aweze kutupokea na kutupa baraka tele kwa kujitoa kwake. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.